Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu TV, siku ya leo tena kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekuja na mada, tumekuja na maudhui nzuri kabisa. Kwa atakayesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi kuna faida kubwa sana siku ya leo utakwenda kuipata bimashiatillah. Mada inasema dua hii usiache unapopitia shida, yani unapopitia wakati wa shida, basi dua hii usiache. Soma sana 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 sana, zina faida kubwa, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia sahali na wepesi katika yale ambayo kwamba wewe wayatarajia kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunakwenda kuleta adhkari sita ambazo kama unapitia katika shida, unapitia katika matatizo, unapitia katika dhiki, basi kama utasoma na utadumu na adhkari hizi, basi insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutoa katika dhiki, atakutoa katika shida na atakutoa katika matatizo. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu katika imani, Muislamu au wewe ambaye sio kwa Muislamu, yule ambaye atapenda kuzitumia adhkari hizi, basi adumu nazo sana mara kwa mara, awe anazileta, awe anazisoma, na Mwenyezi Mungu atakutoa katika shida. Katika hizi adhkari ya kwanza kabisa ni salatu ala nabi, ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia katika hadithi ya Ubay ibn Kabi ambaye alimuuliza Mtume kwamba nikuswalie mara ngapi na nini, katika mambo mengi aliyozungumza mpaka akasema sema nitatumia muda wangu wote kukuswalia wewe. Basi wallahi Mtume akamwambia ukifanya hivyo au ukifikia hatua hiyo, basi Mwenyezi Mungu atakuondoshia huzuni, Mwenyezi Mungu atakuondoshia shida, Mwenyezi Mungu atakuondoshia kila kile ambacho wewe kinakukera kwa kuleta salatu ala nabi. Kwa jambo la kwanza kabisa, adhkari ya kwanza kabisa ni as-salatu ala nabi. Na hapa leo nitakuletea moja ya salatu ala nabi. Ipende sana kuisoma asubuhi mara moja, mara moja unaweza ukasoma, ama jioni mara moja, ama asubuhi mara tatu, jioni mara tatu, kwa idadi ambayo kwamba wewe mwenyewe utakaimudu, basi unaweza ukasoma adhkari hiyo. Yenyewe ni hii, unasema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Nairudia tena adhkari hii. Katika miongoni mwa adhkari sita ambazo leo ninakuletea, ambazo hizi zinaondosha matatizo, zinaondosha hamu, zinaondosha ghamu, zinaondosha unyonge, zinaondosha huzuni, zinaondosha kila gumu ulilokuwa nalo. Basi ya kwanza ni as-salatu ala nabi. Na inshallah ndugu zangu mliomo kwenye grupu letu la WhatsApp la dua, nitazituma humo inshallah, zote hizi sita mtazipata. La kwanza kabisa salatu ala nabi, ambayo unasoma Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni ya kwanza katika zile adhkar sita ambazo leo nakusudia nikuletee. Nairudia tena kwa mara ya tatu ili uweze kuishika vizuri. Unasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Hiyo ni adhkari yetu ya kwanza kwa siku hii ya leo biidhnillahi taala. Ilete, dumu nayo sana. Mwenyezi Mungu atakuondoshea huzuni, Mwenyezi Mungu atakuondoshea unyonge, Mwenyezi Mungu atakuondoshea kila kile ambacho kwako wewe kimekuwa kigumu. Allah atakwenda atakiondosha. Sema inshallah. Na usisahau kulike video zetu. Unaposikiliza mada kama hizi na ukapenda, basi usipite hivi hivi, gonga hapo like yako, kisha baada hapo pita inshallah. Napenda sana watu kama hao ili kuona wangapi wanapenda na kufuatilia darasa zetu katika channel yetu hii. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni mtu kudumu na kuleta sana istighfar. Kuleta istighfar.
Istighfari ni sababu ya mtu kuondoshewa unyonge, kuondoshewa huzuni, kuondoshewa shida, kuondoshewa kila aina ya tatizo. Maana kama unapitia katika matatizo, dumu sana na kuleta adhkar istighfar. Na leo hapa nitakupa sayyidul istighfar, sayyidu al-istighfar, ambayo hii ukiisoma Muislamu, Mwenyezi Mungu anakuondoshea unyonge, anakuondoshea huzuni, anakuondoshea kila kigumu kwako, Mungu anakiondosha. Lakini faida nyingine zaidi, kama utaisoma hii asubuhi kabla jioni ukapata na umauti fi janna, na kama utaisoma jioni kabla asubuhi ukapata na umauti fi janna. Hebu nikusomee mara mbili uweze nawe kuchukua na uende ukaifanye kazi inshallah. Hii inasomwa hivi: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abdika wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Narudia tena mara tatu. Mara ya pili unasoma Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Narudia tena kwa mara ya tatu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Unasoma hiyo asubuhi na unasoma hiyo jioni. Hii ni adhkari ya tatu katika zile adhkari ambazo mtu anapopitia katika shida, anapopitia katika unyonge, anapopitia katika huzuni, basi kama atadumu nazo, Mwenyezi Mungu atamuondoshia kila aina ya huzuni, kila aina ya unyonge, Allah Subhanahu wa Ta'ala atauondosha. Hiyo ni ya tatu katika zile, hiyo ni ya pili katika zile ambazo leo tunakwenda kuzieleza adhkari sita. Ya jambo la tatu ama adhkari ya tatu Muislamu ni yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema lidhu biyadhal jalali wal ikram, bimaana Muislamu shikamana, dumu, jilazimishe na kusoma au na kuleta au na kusema ya dhal jalali wal ikram. Muislamu, miongoni mwa adhkari ambayo inaondoa shida, inaondoa huzuni, inaondoa unyonge, hebu jilazimishe kusema ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya dha. Ikiwezekana asubuhi fanya mara 100, jioni fanya mara 100, kwa sababu ni nyepesi sana kuisoma na ni nyepesi kuitamka. Kwa hiyo tamka asubuhi mara 100 na tamka jioni mara 100. Ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya dha, kwa kiasi ambacho kwamba wewe utakiweza fanya hivyo biidhnillahi taala. Na hii ni adhkari yetu ya tatu kwa siku hii ya leo katika zile adhkari sita ambazo hizi zinaondoa huzuni, zinaondoa shida, zinaondoa matatizo. Kabla sijaenda katika adhkari ya nne, niwakumbushe ndugu zangu Waislamu, leo tupo tarehe 19 mwezi wetu wa 8 2026, bado tunaendelea na harambee yetu kwa ajili ya kuchangia kamera. Pesa iliyobakia mpaka leo ni 650,000 na 50,000 ndio iliyobakia ili tupate 1,800,000 kwa ajili ya kupatikanaji wa kamera yetu ile ambayo tunayohitaji. Leo siku ya Jumatano inshallah, mimi naomba tupate watu watano tu leo. Leo tupate watu watano, na watu watano hawa tutawasomea zile aya tano ambazo aya tano hizi zina kafu 50, kwamba kila aya moja ina kafu 10. Naomba katika watu watano hawa kila mmoja achangie siku ya leo shilingi 10,000. Tulaze shilingi 50,000 kwa siku ya leo. Kila mmoja abebe uzito wa aya moja yenye kafu 10. Baada hapo jioni ya leo, baada ya magharibi inshallah, tutakwenda kufanya dua hii ya watu hawa 50, ya watu hawa watano, na kutumia hizi aya tano ndani ya Qur'ani, na ndo aya pekee zenye kafu 50 tutakwenda kuzifanya kwa ajili yao, kwa wao kuchangia kamera hii inshallah, tukiipate kamera ambayo itarekodi hutuba za Ijumaa, itarekodi darasa mbalimbali, bimaana Waislamu wengi watapata mafundisho, watawawidhika kwa wewe kutoa nguvu yako ama kutoa mchango wako. Tufanye katika hilo inshallah siku ya leo, tuendeleze harambee yetu hii ili tuweze kukamilisha zoezi letu hilo. Namba zetu ni hizo hapo kwenye dashboard, hapo kuna namba Ya kwanza ni Airtel 0788 90 51 51, 0788 90 51 51, na ya pili ni hii huku ya Tigo 0773 11 00 01, 0773 11 00 01. Hii huku ni Tigo Maniasi, na ukituma basi jina linakuja Ali Athmani. Kama ukituma kwa namba ya wakala, basi nitumie na majina yako halisi, ili baada ya magharibi ya leo tukuingize katika, hapana, baada ya isha ya leo tukuingize katika dua hiyo. Tumeishia katika adhkari yetu ya tatu. Twende katika adhkari ya nne kwa siku hii ya leo. Adhkari ya nne nasema ni hii hapa, la haula wala quwwata illa billah. Na hii ni miongoni mwa hazina katika hazina za peponi, na hii ni miongoni katika adhkari ambayo inamfanyia mtu wepesi kama anapitia katika mazito, anapitia katika magumu, anapitia katika shida, basi hii inakwenda kumlainishia na kumfanya yale mambo kuwa mepesi. Hii ni adhkari yetu ya nne. Adhkari yetu ya tano kwa siku ya leo ni yale maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mtume aliposema da'at dhinnuni idh da'a biha wa huwa fi batni al-hut. Mtume anasema dua aliyoomba Nabiullahi Yunus alayhi salam, ambaye ndio Dhinnuni, alipokuwa yeye katika tumbo la samaki, ambaye ni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mtume anasema lam yad'u biha muslimun qattu. Mtume anasema haombi dua hii Muislamu, yani haombi dua hii Muislamu yote yule, haombi dua hii Muislamu yote yule fi shay'in, katika kitu, yani haombi Muislamu yote kitu chochote anachokitaka. Haombi Muislamu dua hii katika chochote kile ambacho kwamba anakiomba, illa stajaba Allahu da'wata, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamjibia dua yake. Ya maana dua hii Muislamu kama utaiomba, biana ukasema wewe la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Muislamu kama utadumu na maneno haya na ukayasoma kwa nia, ukayasoma kiikhlasi. Kwa mfano labda una kesi mahakamani, ukamwambia Mwenyezi Mungu katika dua hii, ya Rabbi, nina kesi mahakamani, kama ulivyomtoa Nabiullahi Yunus kwenye tumbo la samaki, basi nakuomba Mwenyezi Mungu nivue na nitoe katika mambo haya. Unapitia katika hali ngumu, unapitia katika maisha magumu, ukamwambia ya Rabbi, napitia katika kipindi cha dhiki, napitia katika maisha magumu sana, kama ulivyomtoa Nabiullahi Yunus alayhi salam katika tumbo la samaki, basi ninakuomba nitoe katika dhiki na katika shida nilokuwa nayo. Alafu unaisoma kwa idadi utakayeweza, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ukiweza mara 100, ukiweza mara 200, ukiweza mara 300, hata kama ukiweza mara moja, yani kwa ile idadi ambayo kwamba wewe utakayemudu kwamba hii naimudu kuileta, basi utaileta katika adhkari yako hiyo biidhnillahi taala. Na hii ni adhkari yetu ya tano katika zile adhkari sita ambazo leo tunakwenda kukuletea uzisome, ili mradi Mwenyezi Mungu akuvue katika matatizo, akuvue katika shida, akuvue katika dhiki. Na hizi ikiwezekana basi huo ukizisoma zisome zote kwa pamoja, yaani usichague moja ukaacha moja, la. Ukizisoma zisome zote kwa mfululizo, hizi sita ambazo leo nakuletea, basi zisome kwa mpangilio huu ambao nakuletea, basi nawe dumu nao mpangilio huo kama vile ambavyo tumeanza. Tumesema ya kwanza ni salatu ala nabi, kumswalia Mtume. Ya pili ni sayyidul istighfari ambayo tumeisoma hapo, ya pili hiyo. Na ya tatu Muislamu tukasema ni kusema ya dhal jalali wal ikram. Ya nne tumesema ni kusema la haula wala quwwata illa billah, nayo tukasema ni hazina miongoni mwa hazina za peponi. Na ya tano ni hii kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, hiyo ni ya tano. Ya sita kabisa na ya mwisho kwa siku ya leo, Muislamu jitahidi sana kusema maneno haya asubuhi na kusema maneno haya jioni, ni kusema subhanallahi walhamdulillah wala haula wala quwwata, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Narudia tena kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Dumu na maneno hayo biidhnillahi taala, na Mwenyezi Mungu atakutoa katika dhiki, atakutoa katika huzuni na atakutoa katika unyonge ule ambayo kwamba wewe uko nao biidhnillah taala. Inshallah, kama ndo mara kwanza unapita katika chaneli yetu, basi usiache kusubscribe na usiache kulike video zetu. Kama una comment yoyote, basi unaweza ukaacha hapo chini, tutapitia comment yako na tutakwenda kuijibu biidhnillahi taala. Kwa leo tuishie hapa, tukutane kipindi kijacho, Na tukutane katika darasa lingine la wakati mwingine ujao la adhkari na dua. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.